Naam, huko nasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJP. Karibu sana ndugu zangu. Karibu sana ikiwa ni tarehe 16 hizi za mwezi huu wa tatu 2025. Na nitagusia tu kidogo, nitazungumza kidogo. Sitaki kugusia masuala ya kifo cha Luteni Jenerali Mtetezi. Nafikiri ndugu zangu, kwa ushauri tu ambao nitawapa media zetu za Kivu ya Kusini, Uvira, Fizi, Bukavu, tujifunze kuwa nafanya vitu sio tu kwa sababu ya miemko. Watu mnakuwa mnaanza kuposti manimporte kwa eh? Tujikaze kabisa, yani tujikaze. Unaona mtu kama Jenerali Kibukila Mtetezi sio mtu mdogo, ndio. Kila binadamu ana mapungufu yake na kuna habari nyingi zimesikika, lakini huwezi tu ukaokota audio umeitoa na unakamata unaipachika audio inasema vingine vingine, mambo yanaenda hadoke ni shagara bagara, tunakuwa tunawa confuse watu, tunakuwa tunawa confuse watu. Ni bora watu kuwapa habari ambayo inakuwa iko na uhakika na inatoka sehemu husika. Tunajua kwamba Kibukila yamemkuta haya na haya, lakini chanzo cha yeye kuweza kukutwa na haya maafa ni kitu gani? Sio lazima kila kitu ambacho unakijua kukizungumzia ama ambacho umeambiwa kukizungumzia. Hapana, vitu vingine tunaweka ili kuweza kuconcentrate ma esprit za wapiganaji wetu zikae ziko strong. Unajua kumpoteza mtu kama Kibukila sio jambo rahisi, ni jambo ngumu. Unaona? Ni jambo ngumu sana. Ndio maana nisema kwamba sisi hatutazungumzia sana haya mambo kwa sababu hayana maana. Unaona, hayana maana, yatakiwa yawe mambo ya ndani ya siri, tuyaweke, tusiyatoe nje, tusimpe adui nafasi. Unaona? Yale mengine mengine ambayo tunaweza kuzungumza juu ya kutuliza tu pressure, lakini hapana kuongelea kwamba kwa sababu ya hivi ilikuwa hivi, anafanya hivi, yeye na hii, no. Ile maconflit interne zile tusiziweke nje. Na nafikiri tunaelewana hapo. Sasa Kaziba bwana, Kaziba na Walungu, kwa habari ambazo tumezipata leo tarehe 16, Kaziba na Walungu yuko mu mikono ya wazalendo wazawaza. Hao jamaa na yule nani Munene Joele pamoja na ule nani ule bwana mdogo mwingine nani tena unasahau jina, huu msaliti wa Kifuliru ambaye aliwapa njia kule, wamekungutwa mpaka mateka wanakamatwa. Unaona? Ehe, wamekungutwa mpaka mateka hivi. Na yule Munene batoto ya Bukavu, huyu jamaa iko Bukavu, mumtafute huyu, iko Bukavu. Yaani kila msaliti kote kwenye iko nitakuwa nasema iko fasi fulani, mumtafute ili aweze kushughulikiwa. Huyu parmi watu wenye banabatia mu maprobleme pale mu Bukavu, huyu bwana ukiana huyu naye iko na ukiana, usikanyagage Fizi. Kama Bukavu batakukosa kosa kule Fizi, Uvira. Hao ndio waliingiza M23 maeneo ya Kaziba kwenda mpaka Rurambo aba, unaona bwana, hao ndio waliingiza M23 ile maeneo yote. Erezma wazalendo wamefanya kazi kubwa na sasa hivi ni ushindi dhidi ya ushindi. So pia watoto wadogo wanaombea nchi, eh? Watoto wadogo wanaombea nchi, wanalahani vitendo vya ugaidi ambavyo viko vinafanywa na watu wazima, watu sawa Corneille Nangaa, watu wazima washenzi wako wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kisha baada ya hapo pia nitakuwa niko na ujumbe mzito ambao tutakwenda kusikiliza. Unajua jumbe ziko nyingi nzito, ziko nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. So karibuni sana. Mimi nashukuru kuona kwamba tuko wote pamoja. Kuna baadhi ya watu ambao waliahidi kutusaidia kwa ile mixer pamoja na machine. Heureusement tumeanza kupokea ile msaada yetu, ila kuna umoja bado hawajamaliza. Ndio tungali tunasubiria subiria. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana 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 kwa nyinyi wote. Biondo, big up sana Biondo mzee kila mamawe, mzee wa state ya Maine, Big up sana pia Simba Guma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, big up sana, tunashukuru. Dieudonné Butoto, asante sana kwa yote ambayo mko nazidi kuwa pamoja na B1 TV, Jacques Bahati pia na Emmanuel Mwang'ombe pia Asani Ramadhani pia Mashaka na wengine wote wote sehemu pande zote za dunia ambako mko mnatutizama na mnaendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Jambo jingine ndugu zangu, jana kama unaona, jana tumechelewa vipindi vya mchana, connection ilikuwa iko mbaya, yaani mtandao ulikata kuanzia asubuhi, ni hivyo yaani mambo yalikuwa yako ni mabovu sana jana, na leo pia hatujui kama itaendelea hivi, lakini ifu kuanza kuwa nafanya vitu mapema. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo, na kitu kingine pia tembelea Baraka1 TV channel 2, kule kuko matukio mengi mengi ambayo utaenda kuyasikia na yatakujenga pia kulingana na hizi ambazo tu tunafanya. Pia usikose kushare na kusubscribe. Sasa tuanze hii hapa moja kwa moja na hizi, unajua ni kipindi cha maelezo pia na burudani na habari. Kaziba baada ya kuwa mikono ya M23 kwa siku kadhaa hivi, Walungu baada ya kuwaua watu wa M23 au jamani, magaidi kweli kweli, yani bateroristi moya ya nguvu. So hatimaye haya maeneo yamerudia mu mikono ya wazalendo kutokana na habari kutoka kwa katika vikosi vya wazalendo pamoja na majeshi ya Burundi na FARDC kule wamefanya kazi kubwa na hivyo kumpiga adui na kuweza kumrejesha, lengo likiwa ni kusonga mbele. Lengo likiwa ni kusonga mbele kuingia mpaka maeneo ya Bukavu. Hilo ndilo ambalo watu wako wanasubiria kutoka kwa wazalendo, na hakuna tofauti na hii, yaani zaidi ya hapa hakuna, ni kumpiga adui, kumtoa adui mahali ambako anapatikana, kumsogeza mbele, kumrudisha nyuma, kumtoa Kamanyola kote, kumtoa Nyangezi, kumtoa Bukavu, kumtoa Goma, kumake sure kwamba adui anapotea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo iko inafanyika na vijana wetu sasa hivi. Ukiachana na hao pia tuko tunawakamata na hadi mateka. Unasikia mateka anaanza kwambia, oh, mie nililetwa. Uliletwa na nani? Ulikuja kufanya nini? So kazi kunakuwa ni nzuri sana, kazi inakuwa ni kubwa ya wazawaza, wanajitahidi kufanya kadiri jinsi wanavyoweza, na ndivyo hivyo hivyo pia tunatakiwa tufanye kwa ajili ya kuweza kuwasupport, na ndio maana tuko na Operation Saidia Muzalendo. Hii operation iko inaendelea kwa ajili ya kusema kwamba tufanye jambo kwa ajili ya angalau hata ile kidogo kidogo. Unajua sasa hivi mambo ni magumu sana, biashara yote imepanda bei, kila kitu sasa hivi kimekuwa ni bei. Kwa hiyo kupata chakula ni ngumu, lakini angalau hata ile kidogo, hata kigozi moya unampatia mtu anakunywa hata bui sava, inakuwa iko nasaidia. So baada ya hivyo, watoto wadogo wa Bukavu, watoto wanaombea nchi huku wanalaani vitendo vinavyofanywa na watu wakubwa sasa vile Corneille Nangaa, watu wajinga wajinga kama kina Nangaa, kama wakina nani, wakina Bisimwa ambao wako wanaisaliti nchi. Watu wazima wako wanasaliti nchi, lakini watoto wadogo wanakaa chini wanapiga magoti wanaomba Mungu aweze kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa baada ya hayo yote, kuna ujumbe huu hapa ambao ni muhimu pia, inabidi tusikilize alafu tuje tumalizie malizie hivyo.
Leo ni asubuhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo wote Wakristo ndugu zetu na Waislamu ambao wamefunga mwezi wa Ramadhani. Tunataka kusalimia wa ndugu zetu wenye wako wanatukomboa. Nikiwaza tumefikia ile wakati wa kujikomboa. Nilishafika tena, niliongea jinsi ya kuonyesha kama tuko watu wa aina gani mu province yetu ya Kivu. Kivu ndio yenye inatakika sana, nikiwaza mui Kongo ndio yenye ina fujo kuliko hata Makinshasa yao ile yenye wako ndani na masehemu zingine. Kivu ukiangalia hatuna umeme, mabarabara zetu ni mbovu. Promesse zao za nchi zetu, za serikali yetu, let's say, kwa kwetu haitusaidii kitu. Promesse zao hazitusaidii kitu. Hii nilikuwa naomba sana sana mtu kama watu kama majenerali wetu, wa majenerali wetu, hamwezi mkajitia sehemu moja kweli? Mtu mmoja ajifanye kama vile yeye ajitie chini, mu wengine majenerali mkae chini ya kutumba Rene Wilonja, mtu mmoja ajitie chini kusema tukae chini tu, tufanye leta yetu. Nani mwenye atakuwa secrétaire fulani, atakuwa secrétaire, we utakuwa unaangalia, we utakuwa let's say mweka hazina. Tujifanye kitu kama hicho kwanza, sisi wenyewe wa mi siwezi kusema wazalendo wa Mulele, tujifanye kwanza kitu kama hicho, tuwe kitu kwanza kimoja chenye tutaweza tukajishikilia wenyewe. Kama unaona vitu vingine, kama nyinyi wenyewe kwanza huko munakuwa kiumoja, na sisi huku nje tutawasaidizeni. Mimi nilikuwa nacheza mpira, nitaweza nikaingia kwenye ofisi fulani hapa South Africa, nitaweza nikaingia hata mu presidency, ule president anatoka mui province yenye mimi ninaikaa. Nitaweza nikaingia hata sehemu fulani muofisi fulani, namwita namwambia, bwana, ona kule kwetu unajua kuna nini na nini na nini, na mimi nina watu ambao nitaweza nikaongea nao, tunaongoza kitu cha hivi, nitaweza nikakifanya hapa. Shida ya dunia nzima ni hapo kwetu. Municonfie kwanza kitu kama hicho. Hii haitaki radio hii, ninakutumia uongee kwanza na wakubwa wako kumoja, tufanye kitu kama hicho. Nilikuja huko nilitembea, me sikuona umoja, sikuona umoja wa wakubwa wetu, and then nikaona kama msaada mtu ataweza akautafuta muniveau gani ya kusema tusaidiwe. Tutaweza tukashika South Africa sisi wenyewe wa Mulele, sisi wenyewe wa Mulele tutashika msaada wetu kama vile South Africa itusaidie sisi upande wetu wa Kivu yetu, tuirane modèle yetu, sponsor itoke mu South Africa. Tutaweza tukatafuta hiyo sponsor. Problème ni kusema sponsor itaweza ikapatikana, ni mtu unakuja kuonekana aventurier, kwa sababu hakuna kiumoja chenye kiko kwetu.
Muwe kwanza mtu mmoja. Unaona kama hivi nimeona mumafoto kama mumekamata sehemu fulani, mnakuwa karibu ya nani ya Bukavu, mnakamata Bukavu kwa nyuma ya nani? Kwa nyuma ya nani? Ya kutumba, ndugu yangu, uko na nguvu hivi. Kwanza wamekupatia nguvu ya kusema tia watu wote nyuma yako. Hii nguvu yenye wamekupatia, okay, wako karibu yako, fanya kitu cha wepe kusema kama vile umefanya ni ya serikali, me wa serikali wasiwe karibu yako. Mitingi yako na wa mulele wetu iwe ya kwako mwenyewe, ndio muongee na mimi, nitafute niingie sehemu ofisi fulani. Niko na watu wenye ni wakubwa wa province yenye niko nayo hapa. Mtu ataweza akaingia mu province, mtu ataweza akaingia mu province, nina shida ya kuongea na mkubwa kisekre, iko na barafiki yake hapa, mwenye yuko kukiti hapa, mkubwa wa province ni rafiki yake. Tunaingia, nitaweza nikaingia naye, niko famous, nitaweza nikaingia naye naongea naye kisekre yenye haiko yata ya leta, eze mutu wa hii province, eze mutu wa province ya Kivu, niunge Kivu na South Africa, nitaweza nikakifanya. Me umoja upo, mi nawe kwanza ifo tuwe a contact. Niko na nimero ya nani ya Mayele, General Mayele, ya kwako sina. Niko na nimero ya Mayele. Unaona? Sasa nitaongea na we vipi? Na we ndio mtu mkubwa kwanza, tuseme ndio wamekupatia chaji ya bamai mai bote. Kama utaweza ukapata hii message, ongea na mimi nifanye sponsor. Hata na hii radio yetu, ukikuwa we ndio mkubwa, radio yetu itakuwa kubwa. Baraka1 TV, tuko na Baraka 2 TV. Tukuze vitu kwa jina lako, acha histoire mukivu yetu, mubaraka yetu, ulifanya kitu fulani kweli, unatugombania, unatusave kisi unakuaga huko unatuchunga, me apre nguvu ikipunguka utaacha nini? Tutakuwa na kitu gani chenye uliacha cha histoire cha kuchunga tu na vinaisha, basi kufe basi fae nini? Fanya kitu cha kuonekana. Uto tumafranga tudogo tudogo tu wanata. South Africa unaijua? Unajua kama mimi ninajua kama wewe unajua South Africa au nijui, mimi ninajua kama unajua South Africa vizuri. Sandton unaijua, Johannesburg ile yote unaijua bien, me mu province yenye niko ndio yenye auijui, unaijua tu kwa jina, me unaijua kwa jina na kupita, me kindani auijui. Ongea na mimi, ninaomba mwenye iko in charge ya hii Baraka MTV. Kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni siku 3. Kutoka Dar es Salaam mpaka Baraka ni siku 3. Siku 3 nitakuwa nimeisha fika hapa. Kama niko na nimero zenu, ni papa, nimefika sehemu fulani, mnakuwa mko standby. Mtu fulani ateremka akutane na huyo jamaa tu. Unaona, ndio gisi vitu vinakuwa. Unajua uko msomi, uko mwerevu. Tufanye vitu, tufanye kazi. Kati yetu peko watu wenye hawakusoma. Kati yetu tu Batu wanajua kazi, mais hatuna werevu wenye tutaweza tukasimama mbele ya watu tunasema kitu chenye kitaleta sense mu watu wengine. Ninaomba nyinyi wenye mko waerevu na nyinyi wenye mna nguvu, tufanye kazi. Muniambie nifanye kazi, niingie. Pesa inaletaga pesa, sio pesa iikae ubie nguvu iikae kuliko icreate pesa. Hapana, nguvu ina create pesa na pesa ina create pesa tena. Mulisha kamata, sijui vitu vyenye mko mnaongea huko, ila ninaona kazi yenu yenye mnafanya nzuri, mais ile shukurani watawashukuru namuna gani? Sitaki hii nani ingie muleta mu radio, ninataka iwe secret yetu ya ndani. Ine nile mbembe wa mbondo, mbembe mbondo sikelele ebembe inside too much. Ni kelele ebembe inyane nyane inyane so so. Ai, ninajua kibembe kidogo kukuonyesha kama mimi ni mtoto wa kibembe. Nimezaliwa muvita ya Bamulele ya zamani, ndio nimezaliwa, sijui kama ni miaka gani huko. Ninataka tufanye kazi. Nimeisha soma huko kwetu, nimeikaa sometime nguvu inakuwaka ina destroy vitu vyenye tunataka kufanya. Vitu vingine havitaki nguvu, vinataka kurelease kidogo, kwa sababu upate. Sio kila kitu ni nguvu. Vitu vingine vinataka kupana wakati. Acha nimpe wakati, kama gisi umewapa watu wengine maposti. Mi sitaki hata posti. Posti mtu ndio mwana kupatiaga posti apre akishaona kazi zile zinatengenezwa. Hapa niko na watu we bananililia niingie nabo huko kwetu, nitaingia nabo wapi? Nguvu ya kusema niingie nije nifanye kazi ni iziko kwenu nyinyi, unaona, tufanye kazi. Utaweza kuwa mtu mkubwa kama gisi huko mkubwa wa kisoda. Mimi nakuja, tunaanza kufanya kazi, tunapata sponsor zetu sisi wenyewe mkote zetu. Achana na hao wenyewe kwa Amerika. Amerika hakuna kitu atakutana na nani? Mi niko famous, niko joueur ya kabumbu, nitaweza nikaingilia mu bureau yoyote na watani receive. Chenye kitatoka mukinywa changu ndio chenye ava ya mimi kuingia mu bureau, ifo kwanza tukutane, nikutane na nyinyi ndio nijo niingie mu bureau niwaambie bana, mission iko hivi, tuanze kazi upande wetu, tukamate upande u. Kusema basi South Africa itupatie mabunduki sio kitu cha hatari. Kusema South Africa itusponsor ukuwe tukuwe na nani yetu sisi wenyewe ni kitu kidogo sana. Si wanaipenda hiyo nchi, wanataka kuchimba, unaona hivi ni kuwaza waliisha shindwa kwa sababu Amerika ndio wanataka kuingia. Mais sisi tutakuwa na côté yetu yenye tuko tunafanyia kazi yenye Baamerika hawatajua. Ninawaombeni jameni, try mwenye Mwenye iko in charge ya kusikia hii nani yetu, usiongee na watu wengi, eh. Unaishika gisi umesikia sauti yangu, unaenda kwa nani, kwa Yakutumba, unaikaa naye pembeni, unamsikilizisha video yangu, apres ndio munaikaa chini, muko wawili ou bien watatu. Avant kwanza inafaa kuwa muko wawili, muna discuss, muna nisikiliza kwanza chenye nimeongea kitaweza kikasaidia, kisha munaniita, e bwana, njoo sasa tukutane sehemu fulani tufanye reunion yetu sisi watatu kwanza. Mi ndio mwe nilisikia video ya nani yako, sauti yako, and then nimekukuta na kukutanisha na Yakutumba, ndio huyu hapa, unasemaje? Tufanye modèle gani? Hii ndio wakati wa sisi kujirévolter sasa, ndio ile wakati ilikuwa inatakiwa hii. Tutangoja watu kule Kinshasa waje watutengenezee kwetu? Haiwezekani, hawawezi. Maprovinces zinakuwaga na sponsor zao, provinces zinakuwaga na sponsor. Tutaweza kuwa na sponsor yetu sisi wenyewe.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa yote ambayo umeweza kuyasikiliza. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii ya sasa hivi, saa 6 ya sasa hivi ya tarehe 16 za mwezi wa tatu 2025. Tukutane majira ya saa 9 ambako tutakuwa na mengi ya kuzungumza pia.